Hi guys, ndio mimi huyo tena. Leo nimekuja tuongelee kitu tofauti. Ile kitu nimekuja tuongelee, najua itaguza hisia za watu wengi, najua itaumiza wengi, na wengi watasema ni uongo. Lakini nimekuja tu tuongee. Ushawahi jiuliza kwa nini wachezaji wa mpira wanalipangwa pesa mingi kuliko hakuna kazi ingine ama mtu mwingine anaweza lipwa pesa kama hiyo? Ushawahi jiuliza kwa nini mtu kama Cristiano Ronaldo anaweza lipwa milioni 10, milioni 20 per month, lakini mpaka president mwenyewe hawezi fikishiwa hiyo mshahara? Ushawahi jiuliza kwa nini? Leo nimekuja nikupee majibu. Najua wengi wetu wenye wanakuanga fan wa mpira leo wataniumia, wataumia roho na watasema ni uongo, na watasema ninawaonea ama watasema nadanganya, lakini hii ndio ukweli. Tutarudi back to Roman Empire. King mwenye alikuwa anatawala hiyo time kitambo sana, miaka tuseme almost 200 iliyopita. King mwenye alikuwa anatawala hiyo nchi Roman aliendanga wakaona hapana, hawa watu wameanza kujanjaruka, hawa watu wameanza kuuliza maswali, na hawa watu wanataka majibu na hatuna majibu za zile maswali wanauliza. Wakaulizana, sasa hawa watu na vile wameanza kukua wengi na wameanza kuuliza maswali mingi, tutawafanya nini? Wakapeana idea, tufanyaje? Tuwatume uwanjani, wacha tuende tutengeneze mchezo, wengi watashabikia, wengi wataenjoy, lakini tufanye kazi ni kazi ya bure, lakini wacha tutume watu wengi hapo, at least ndio tubaki na wadogo wenye watatuuliza hizi maswali na ndio wenye tutaweza kujibu maswali zao. Wakatengeneza circus. Circus ni kuenda kufanya hizi mambo za kuigiza, mambo za magic, mambo za nini, lakini wakaona hapana, hazileti shangwe. The best way tutafanya nini? Tulete mpira, tulete wachezaji. Wachezaji wakaanza kucheza, walipwe pesa mingi, ndio nini? Ndio wa distract mind za watu wengi, watu wengi warudie pahali pamoja, kwa sababu ujue saa zenye una watch mpira, saa zenye una kuwa fan wa kitu tofauti, utaondokania na reality ya dunia, utaondokania na reality ya maisha. Hata kama unalala njaa ama huna pesa ama serikali ni mbaya, hutaongelelea hiyo story. Story yenye utakuwa unaongelelea ni venye Manchester walipigwa na venye Manchester walipigana. Wakaambiananga aje, tufanye hivi the best way, tutengeneze mchezo, turudi tulipe hawa watu pesa mzuri, hawa watu wacheze, wavute watu wengi, ndio at least hiyo siku ama hiyo masaa ama hiyo muda tusikuwe tuko na stress sana ya kujibu maswali mingi kutokana na kwa raia. Kama saa hii tupeane example. Kama saa hii kuna vita zinaendelea Israel Gaza. Kenya yenyewe saa hii tunapelekwa mbio sana. Economy, tax, kila kitu tunapelekwa mbio. Lakini utapata wajinga hawaongelelei hiyo kitu. Wanaongelelea venye Man U ilipigwa, venye Arsenal ilipigana, na ndio hiyo ilikuwa agenda yao wakileta mpira ama wakileta hizo entertainment zilikuwa za kuja kudistract mind za wajinga. Kwa hivyo saa zile wewe unasema wewe ni fan wa timu fulani, saa zile wewe unasema wewe una supportingi timu fulani, wewe jiulize, hiyo timu sababu umeisupport hiyo miaka yote umeisupport, ni nini imekuongezea kwa maisha yako? Ni nini inaweza kuwa imekuongeza yenye unaweza sema hii sababu kutoka ni support hii mpira ama hii team imeniongeza? Hakuna. But utapata mtu mpaka timu kama hiyo timu yake inacheza saa 6 usiku, utampata kwa barabara. Utampata akizurura usiku saa 8 ati ameenda kuangalilia mpira. Mpira mwenye watu wenye wako Europe, watu wengine wako Amerika, hata hawakujui, hata hawakusupport. Unapatanga mpaka watu wengine ni loyal kwa timu yake, ati mpaka nisikia mpaka mwingine ati alijinyonga sababu ya timu yake imepigwa. Hiyo ni kukosa akili. Kitu kama haiongezi kitu kwa maisha yako, wachana nayo. Kitu kama haileti kitu yoyote kwa maisha yako, wachana nayo. Lakini ndio waweza kudistract mind za watu wengi, ndio maana walikuja wakaleta michezo, ndio walikuja wakaleta football, na ndio maana unaonaga hakuna tajiri anakuanga fan wa mpira. Fan wa mpira wanakuanga tu maskini na watu lazy, watu jobless. Hao ndio watu support mpira. Na ndio maana ndio unakuja kuangalia siku zote watu wenye wanakujanga kuangalia mpira, wakitoka hapo hakuna kitu ingine wanakuanga wakiongelelea.
Wanakuanga wakiongelea venye Chelsea sijui walinunua nani. Unasikia kama nilisikia mjinga mwingine jana usiku akisema ati sijui timu yao Chelsea walinunua mchezaji mpya. Nikajiuliza, mlinunua na nani? Ulinunua ukiwa wapi wewe? Unalala njaa na bado unaenda kuongelea stori za mtu wako Europe, za mtu wako Germany, za mtu sijui ako wapi. Mtu ana earn 20 million kuenda juu per month, wewe ni nini unalipwa? Lakini utapata tu kuna mjinga bado ana support timu ya mpira yoyote, ama kuna mtu anaendelea tu kufuata timu yoyote akijisemeshanga hiyo ni timu yangu. Timu yako na nani? Hmm? Timu yako na nani? Kama saa hii kuna vita zinapiganwa kila mahali. Saa hii nchi ziko njaa. Saa hii Amerika inafinyilia nchi zote za Afrika. Saa hii tunasikia mpaka huyu president wa Burkina Faso kuna anapangiwa mambo mbaya. Lakini utapata kwanza sana sana wa Afrika hatuongelei hizo issues zenye zinahitajika. Saa hii kuna watu kama Al-Shabaab. Saa hii kuna mambo zile important. Kama saa hii kuna finance bill tunaingia mwezi wa 6. Umesoma hiyo finance bill? Umejua hiyo finance bill inakuja kufinyilia watu wangapi? Hiyo inaguza iguze mpaka mkulima wa chini mpaka mtu wa kawaida. Utapata hiyo vitu inafikia mpaka ule mtu wa chini kabisa. Lakini labda tuongelee story kama hizo, labda tukuje tuongelee real stories kama hizo, utapata tu kuna mjinga anaongelelea Manchester sijui ilifanya, Arsenal ilifanya, labda tuongelee mambo serious. We jiulize, kutoka ile time ulianza kusupport hiyo mpira ama hiyo time ulianza kusupport hiyo timu ya mpira, ni nini imekuongeza? Ni nini imekupea maana? Ni nini unaweza sema kutoka nianze kusupport hii team imefanya hivi? Labda sasa hii tukua tukiongelelea labda mambo serious. Sasa hii tuongelelee story kama za hawa watu waliuawa Mukuru kwa Njenga. Sasa hii tuongelelee wale watoto wali nini Eldarasha. Labda tukua tukijiuliza story yule jamaa alikuwa ameua watu Mukuru kwa Njenga iliendangaje? Story ya wale watoto 100 walipotelea Eldarasha iliendangaje? Tukua tukipush serikali ifanye mambo ya kazi yake. Kama sasa tumefika almost 13 trillion. Wewe unafikiria hii deni italipwaje? Unajiuliza hii deni italipwaje? Na wewe bado mjinga bado, ama utapata kuna mjinga bado anaongelelea venye Man U ilipigwa, venye Chelsea ilipigana, venye Manchester City sijui ilifanya, labda kuwa akiongelea the real issues. Na the real issues ni gani? Kama saa hii hawa maminista tumewekewa hakuna kitu wanafanya. Mpaka president mwenyewe hakuna kitu anatufanyia. Hakuna kitu serikali imefanya, na ni pesa tu wanakopa. Mara wamekimbia Amerika, mara wamekimbia China, mara wamekimbia wapi, lakini hatuwezi ongelelea issue kama hizo. Issue zenye tunajua kuongelelea ama zile issues watu wanajua kuongelelea ni Chelsea imefanya aje, iko namba ngapi, inafanya nini. Hizo si the main issues tunafaa kukua tukiongelelea saa hii. Na ndio maana nimekuambia mpira haikuletwa kwa watu werevu. Ama kukuwa fan wa mpira si kumaanisha wewe ni mwerevu hapa. Mpira ilikuja kudistract watu from the real reality. Ni kama saa hii ukuwa unalala njaa, labda nikuletee chakula na kuja na kukorogea maji ya sukari na kupatia. Maji ya sukari itakutu ushibe. Maji ya sukari itakumalizia njaa. Lakini bado nitaendelea kukupea maji ya sukari nikikuonyesha aje kuna hope. Kama saa hii serikali inashinda kitu promise mambo haziwezi deliver. Kama saa hii serikali inashinda kitu promise mambo za upuzi. Saa hii mambo zenye wame promise, saa hii labda wapeleke wa nini SHA hazifanyi kazi. Watu wanakufia hospitali. Labda tukue tukiuliza kwa nini SHA haifanyi kazi. Pesa zinachukuliwa na hawa wakorofi wetu kwanza wa Central, hawa waimbaji, sijui nisikia wanaenda kupewa pesa za kusupport waimbaji, millionaires wanaongezewa pesa ya kufanya sijui nini. Hawa ndio watu wanafaa kukua wakipewa pesa. Ama ni hospitali zinafaa kukua zikipewa pesa. Hizi pesa zinapelekwa makanisani. Zinapelekwa kila Sunday 20 million, 30 million. Hizo pesa zinafaa kukua zikipelekwa huko ama ni za kukua zikilipa KCSE na KCPE. Hizi pesa saa hii zinapelekwa, zinashinda zikipelekwa, hawa president na magavana wanashinda wakizunguka juu ya magari. Labda tukua tukiwa held accountable, watu waulize swali, ni nini umetufanyia? Ni nini unafanya? Unashinda kwa media the whole day ukifanya nini? Enda kukafanya kazi. Hatutaongelea hizo issues. Hapana. Lakini utapata wajinga wamerudia mahali pamoja, wanaangalia mtu wako Europe, wataangalia mtu wako Germany, Ati wewe ni fan wa Chelsea, Chelsea yenye hata ikujui, Chelsea hata ijai kuona. Hawa wachezaji wenyewe wamesainiwa kulipwa milioni 20, milioni 30, wafanyie kazi hiyo kitu. Kitu ingine, wanaume wanakaa wanaume 22 kwa uwanja kukimbiza mpira aje? Eh? Wanaume 22 wanaingia kwa uwanja aje kukimbiza mpira that 90 minutes? Na wewe mjinga umekaa hapo 90 minutes ukiongelelea vile sijui Manchester City imefanya. Labda tulikuwa tukiongelea the real issues. Sahii watu wanaendelea kukufa njaa. Sahii hakuna kazi. Sahii watu wanaendelea kukufa kwa hospitali, lakini utapata hakuna mtu ataongelelea hizo story. Zile story tunataka kuongelelea saa hii ni Manchester City, Southampton, sijui inaitwa Southampton, sijui Chelsea. Tuache ujinga na tuondokeane na hiyo mafikiri ya ujinga. Na ndio maana unaonanga mpaka wachezaji wanakuanga wanalipwa pesa mingi, ndio hawa politician, hiyo klasi ya matajiri wakuwe ni familia kidogo. Kama saa hii familia zenye ziko kwa utawala ama zile zina enjoy hiyo the big cake ni familia ya kina Kenyatta, familia ya Moi, familia ya Ruto, familia ya Raila na familia ingine gani? Haziwezi fika familia 10. Kwa familia 10 tuko over 54 million Kenyans. Unataka kusema watu familia 10 hatuwezi, wanaweza kuwa against sisi nchi mzima ya 54 million and above, hatuwezi kudeal na hawa watu, hatuwezi kuwa held accountable, hatuwezi kuuliza maswali na wakileta upuzi tuwalime. Hawa ni wafanyikazi wetu, sisi ndio tumewaandika, sisi ndio tunawalipa, tax yetu ndio inaenda hapo, lakini hatutauliza hizo maswali. Saa hii tukisikia akina Karangu wa Muraya sijui ameenda State House kupewa pesa ya uimbaji, tunanyamaza tu. Kwa nini hizo pesa wasipeleke ikapeleka hospitali? Kwa nini hizo pesa zisikuwe zinafanya kazi ya maana? Kwa nini hakuna development? Jiulize, MCA wa kwenu ni nini amefanya? MP wa kwenu ni nini amefanya? Gavana wa kaunti yenu ni nini amefanya? President ni nini amefanya? Lakini tutakuwa tu tunaona every Sunday wanapeleka pesa kwa makanisa, wanapeleka kila mahali pesa na hatuongei hizo story. Mkisema ni kuandamana, tunaandamananga siku mbili tunawacha. Lakini utapata kuna mjinga anafuatanishanisha, anaangalia mpaka timu gani inacheza, anaenda kukaa mpaka saa 8 usiku kwa klabu akijiangalia mpira, labda ajiangalie the main issues, labda aongee the main issues, na ndizo hizi the main issues. Tujiulize, tunaenda wapi? Where are we heading as a country? Tunafanya nini? Hizi budget zinapelekwa wapi? Sahi every MP wakiamka kila siku wanaenda bunge, wanapitisha mambo za upuzi, wanaenda bunge, wanapitisha mambo yasituhusu. Kama saa hii hii sili ya serikali ilichukuliwa, hatutaki kujiuliza ilipelekwa wapi, inafanya nini. Saa hii niliangalia list ya watu, vitu zenye wanataka kupitisha kuuza, wanauza vitu kama KICC, wanauza vitu kama port ya Mombasa, wanauza vitu kama mpaka akina KenGen, lakini hakuna mtu anaongea hizo story. Saa hii hiyo government seal itatufanyia ngori kubwa sana. Saa hii tutakuuza wauze mpaka bunge na hatuongei. Saa hii foreigners ndio wanakuja kununua. Na usifikirie kuna mtu mwingine ananunua. Hapana. Ni I'm not a madman ndio ananunua hizo vitu. Baba Shari ndio ananunua hizo vitu. Lakini hatuwezi kumuuliza swali. Sababu gani? Watu wote saa hii wamedistractiwa na sijui na Chelsea na nini. Saa hii hata hii attention yote tunapeleka TZ, tuko na ujinga. After a long day, hata tukipigana na TZ hakuna faida tunajiongeza. Hata tukionyesha sisi ni wabaya, hakuna kitu tunajiongeza. Jiulize, saa hii Ruto ananyamaza, anagojea tupigane na TZ. Kwa sababu gani? Anajua kuna kitu ingine anafanya behind the scene. Anaenjoy sana ile time sisi tunapigana na wa TZ, tumemuondolea ile attention tulikuwa tumempea. Ile mbio tulikuwa tumempeleka mpaka anakonda mpaka huku, saa hii ameacha. Anaenjoy sana ile time tunakimbiza na watu wa TZ tukiwaambia ati wa TZ sisi ni wabaya. Sasa hiyo ndio time tuna enjoy. Jiulize, kama saa hii zile kesi tunafaa kukuwa tukijiuliza ni nini American base inafanya huku? Ni nini British base inafanya huku Kenya? Sisi tumepeleka Kenyan base kwao. Hizo ndio main issues tunafaa kukuwa tukiongea. Lakini utapata kuna mjinga bado anauliza Manchester inacheza timu gani, inacheza na timu gani. Tuacheni ujinga. Tuamkeni.
Achaneni na mambo za mpira, wachaneni na mambo za entertainment. Hizo stori za kwenda kukaa hapo kwa TV ujiangalilie mchezaji yako Europe akijientertain na akilipwa, wacha upuzi. To face the main issues. Tuko tukiongelelea nini tunaenda kama nchi. Hii finance bill tunaikataa aje? Tunasema aje Ruto must go? Hizo ndio vitu tunafaa kukuwa tukisema. Tunafaa kukuwa tukisema ile national anthem yetu ya one term. Tukimalizia one term, one term.